Ali KVZ natambaliza mpira uzuri na uchanja ndani kule, nafasi namna gani Maabadi anashindwa kutumia nafasi ile. Nilikwambia huyu ndiye mfungaji wao kinara, akanyunyiza cross majanga, Maabadi akaitia kwenye gamba wakati anakwenda kumalizia ule mpira, akatokea mlinzi ambaye Mani mweusi. Punguzwa mtu utamu kweli kweli hapa. 1 2 3, tengeneza mkwaju ule na ucheza uzuri sana mlinda mlango. Kwenda kucheza kona vijana hawa. Majid Hamis tambaliza mpira uzuri sana. Ochumbaba Mbaba batizo ule mpira kwenda nje na uchezo uzuri sana mlinda mlango, lakini tayari mpira ulishatoka kwenda kusave mpira. Safe Saidi safe. Wanaondoka vijana wa KVZ, majaribio mazuri kweli kweli. Cheza mpira na kichwa na kwenda nje ule mpira. Sasa nafasi kwa vijana wa Kisiwani. Amemchukua utamu sasa, tandika bakora namna gani, mpira ule haujajaa sawa sawa. Anza Salum Hamisi Salum, jina lake la utani wanamuita Gado. Wanapambana kweli kweli sasa, nafasi kwa KVZ, kwa uzuri mno mlinzi wakati kwenda kucheza mpira. Ali Hamadi Ali umepenya mpira uzuri. 1 2 3. Mani mweusi anakwenda kutibua mpango ule, lakini bado wanao wao mpira. Weka mpira ule chanjo tena, cross ndani huko. Pamoja na Abdul Nasir Asa. Weka ndani ule mpira. Cheza uzuri sana mlinda mlango. Kisiwani umetambarizwa katikati ya dimba sasa. Wanajaribu kuondoka, nafasi! Cheza uzuri sana mlinda mlango, anaukamata mara ya pili. Sensation save anaifanya hapa mlinda mlango. Upande wa Kisiwani ndiye mchezaji wa kuchungwa zaidi. Anawahesabu kama afisa sensa, anaondoka. Mohamed Masudi Dola, weka namna gani Maabadi kwenye kamba ule mpira. Huyu ni mfungaji bora msimu uliomalizika. Maabadi Maulid Maabadi anapiga bao lake la tatu kwenye msimamo wa wafungaji. Wamefurahi kweli kweli mashabiki. Aliwachambua mithili ya karanga, akapiga pasi moja elekezi, pasi matata kweli kweli, pasi njoo na kuja, pasi ya mahaba, pasi ya upendo. Kwa lugha ya Kichaga wanasema pasi nzuri kweli kweli, ama lovely pass. Ile ndiyo kugusa na kuachia. Umesukumwa mpira mbele kwa Maabadi aliyefunga bao punde. Takumpunguza mtu jamaa anakwenda kulala manuari. Madhambi yale kwa tafsiri ya mwamuzi. Uzuri mwamuzi alikuwa karibu raia. Baadaye inacheza hapa. Hili ndio tukio ambalo amelifanya Maabadi. Wanajipanga taratibu vijana wa KVZ. Mipango inaanza nje ya 18, tandika bakore na kwenda nje ya lango. Fundi wa mpira umekwenda kucheza mpira katikati ule sasa. Amewekewa Dola. Mohamed Mansuri Dola. Ndani ile, cheza uzuri mlinda mlango. Dola anacheza na ukosa. Weka ndani bao la pili. Ilikuwa ni bandika bandua. Hapa na hapa. Napiga bao la pili kwa upande wa KVZ. Kikosi maalum, kikosi cha Valanta ya Zanzibar. Ilipigwa, afanyeje mlinda mlango? Afanyeje? Kama utawauliza watu wa hapa Pemba, haya mvereje, hamvereje? Yani imekuwaje tena? Hamvereje? Angefanya nini mlinda mlango? Firimbi ya mwamuzi wakati imepulizwa. Tafsiri yake ni kwamba dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika. Na firimbi ya mwamuzi inapulizwa kuashiria kuianza safari ya dakika 45 za kipindi cha pili. Kwa dakika zote 45 za kipindi cha pili, sauti ambayo utakuwa unaisikia ni ya kwangu. Mimi naitwa Hassan Ahmed. Wameshauiba mpira tayari vijana wa KVZ, nafasi Maabadi. Ingiza ndani ile, namna gani anakwenda na uchezo uzuri sana mlinzi wakati akijia. Tafsiri yake kushaanza tena Ochumbaba, jaribio la mbali, babatizo ule mpira. Othman Abdallah Ali alikota mipira miwili kwenye lango lake. Kona fupi wanaanza. Jaribu kuweka kona ndani ile sasa. Chezo na kichwa, anasimama uzuri mlinzi wakati. Jaribu kuondoka tena Dola. Hajafanya chochote, ameingiza mpira ndani ule umegongwa mara moja, nafasi ile namna gani babatizo ule mpira ndani kwa na uchezo uzuri mlinda mlango.
Anafanya kazi za wanaume kweli kweli. Cheza mpira ndani, anachezwa na Gonga besa la mpira unarejea tena, unakwenda nje ule. Unapigwa. Tazama hiyo kombora namna ambavyo ilikwenda ikajaa mguuni mwa Idi Sabahir. Salum Saidi nyunyiza cross, bado ameshindwa kunyunyiza cross ile. Kadi ya njano umekwenda kutolewa kwa nahodha. Ingiza cross, anaucheza Hamadi Hamisi Omari. Ochumbaba anakwenda kutibua mpango ule na yuko chini akiugulia maumivu. Mwamuzi anasema na mpira uchezwe. Panga taratibu, lakini Mani Mweusi anakwenda kucheza ule mpira na kuondosha katika eneo la hatari. Madhambi yale kutafsiri ya mwamuzi. Central defender. Tena Salum Hamis Salum umenyunyizwa kwa Tiote. Pasi mpenyezo, Mabadi atakuta mpira namo ameukuta ndani ya dimba. Ameugonga bado nafasi Tiote namna gani anapoteza nafasi ya wazi ile. Mohamed Masudi Dola. Tiote. Tiote babatizo ule mpira. Unagusa unaachia, unagusa unaachia. Wameshapoteza mpira. Pasi mpenyezo. Wanajipanga tena taratibu nafasi. Namna gani vijana wa Kisiwani hawa? Umetupwa mpira uzuri sasa Faisal. 1 2 3 ametanguliza kwa Tiote. Tiote na mpira anawekwa chini, mwamuzi anasemaje? Anasema amedive Tiote. Kumtazama Sefu Saidi Seif, Seif Tiote. Bao la pili amekwenda nje. Salum Hamis Salum nyunyiza kona ndani ile inachezwa na kichwa. Seif Tiote. Anajaribu kuondoka tena sasa Mabadi. Mabadi anakosa bao hapa, cheza uzuri sana mlinda mlango. Amani. Amani Hamis Amani. Ingiza mpira ndani ule. Haya. Amani chukuliwa na Abubakari Mkubwa Ali. Mwite Abu Kamara. Ingiza mpira mrefu ndani kule sasa. Bado unazagazaga mpira. Anakwenda kukaa uzuri sana Gado. Salum Ali Salum kwenda kucheza mpira na kuondosha kwenye eneo lao la hatari. Hafidh tambariza Kamara, huyo ndio Kamara mwenyewe sasa. Abubakari Mkubwa Ali. Pasi tam. Namna gani Faisal umepigiwa pasi moja ya maana kweli kweli. Ndani ya kisanduku Abu Kamara, pasi ya mrejeo wa nyumbani imetengwa uzuri. Tiote tambariza mpira. Faisal Fei piga maringi ndani ya kisanduku. Wanarejesha mpira nyuma. Namna gani Tiote. Haya, Mabadi tayari anaambiwa alishajenga kibanda. Anajaribu kuondoka Hud Saif Muhammad. Hud Muhammad bado hajaamua. Anajaribu kuingiza ndani mpira huu sasa. Tandika bakora ya chini chini ile inayokosa muunganishaji nayo inakwenda nje kabisa. Mabadiliko mengine yanakwenda kufanyika kwa upande wa KVZ. Amekwenda Mohamed Masudi Dola. Pasi mtambarizo wa Mabadi. Cheza utamu kweli kweli mlinda mlango. Ambao wanatoka kwenye mji wa Kisiwani. Wakati nafanya cross check wakaniambia Kijumbi kama shehia hivi. Wajaribu kuondoka Mabadi sasa. Umetengwa mpira uzuri. 1 2 3. Anatengewa tena Mabadi, atafanya nini? Kevu mpira ule! Namna gani umekosa kuingia kwenye neti. Nataka kupiga upinde wa mvua hivi. Abubakari Mkubwa Ali amegusa mara moja, Kamara amesogea, amewekewa tena. Kamara namna gani Abubakari Mkubwa Ali amekuja kulala yombo uzuri kweli kweli mlinzi wakati. Mpira wa kona sasa Gado. Kusha kwanza na Faisal. Baiskeli nimeiona ya kwanza, ya pili. Umesukumwa mpira upande wa pili anakocheza tena Salum Gado. Nyunyiza cross ndefu sana ile. Abubakari Mkubwa Ali ameukuta. Lakini bado. Kocha mkuu yuko hapo wa KVZ.
Umetupa mpira upande wa pili sasa. Mabadi. Mabadi! Kishuti mtoto, kijishuti kile. Bado anapaka paka vanish yule mpira. Umekata upande wa pili, nafasi sasa. Atafanya nini? Bado anamkuja. Weka ndani, kunacheza uzuri sana mlinda mlango. Hiyo hapo ilikuwa hii ni nafasi nyingine ambayo alishindwa kuitumia Amani Hamisi Amani. Timamo wa ligi kuu Zanzibar PBZ Premier League. Kamara Abubakar Mkubwa anawachambua. Kamara na jana Abubakar anakaa uzuri kweli kweli, mlinzi wakati alitisha kama anapiga hivi akasogea zaidi. Firimbi ya mwamuzi wakati inapulizwa. Mwamuzi, dakika 90 zimekamilika, waamuzi wakitoka, wachezaji wakisalimiana. KVZ wanakaa nafasi ya pili kunako msimamo wa ligi kuu ya kandanda Zanzibar.